Hivi unafahamu kuwa zaidi ya 90% ya watu wanaoweka na kuandika malengo ya mwaka mpya, yani New Year's Resolution, huacha kufuatilia malengo hayo kufikia mwezi Februari tu? Tatizo sio motisha, tatizo lipo kwenye tabia. Na hilo ndilo hasa kitabu cha James Clear kiitwacho Atomic Habits kinazungumzia. Leo nitakushirikisha nilichojifunza kutoka kwenye kitabu hiki na kwa nini huenda kikawa ni kipande muhimu kinachokosekana katika safari ya kubadilisha maisha yako. Atomic Habits kimeuzwa mamilioni ya nakala duniani kote. Kitabu hiki kinaongelea mabadiliko madogo yanapofanywa kwa uthabiti huzaa matokeo makubwa. Niliamua kusoma kitabu hiki kwa sababu daima nimekuwa nikijiuliza kwa nini baadhi ya watu hufanikiwa na wengine hushindwa kufanikiwa, ilhali wote wanakuwa na malengo sawa, muda sawa, na kuna wakati hata wakipewa rasilimali sawa. Lakini James Clear analijibu swali hili kwa njia ya kuvutia sana. Kitabu hiki kinaeleza nguvu ya tabia ndogo ndogo. Badala ya kutaka mafanikio makubwa kwa haraka, zingatia maboresho madogo ya kila siku. James anaiita hii kuwa ni kanuni ya 1%, kwamba ukijiboresha kwa 1% kila siku, basi ndani ya mwaka mmoja utakuwa bora mara 37 zaidi. Pia ndani ya kitabu hiki anatambulisha sheria 4 za mabadiliko ya tabia. Sheria ya kwanza ni make it obvious, yani fanya jambo liwe wazi. Sheria ya pili, make it attractive, ifanye ivutie. Sheria ya tatu, make it easy, ifanye iwe rahisi. Na sheria ya nne, make it satisfying, ifanye iwe ya kuridhisha au ya kutosheleza. Mfumo huu ndio moyo wa kitabu hiki na unaweza kutumika kujenga tabia njema au kuvunja tabia mbaya. Kwa mfano, mwandishi anasema, ukitaka kuanza mazoezi, weka nguo zako za mazoezi mahali pa kuonekana, kama juu ya kitanda chako. Fanya mazoezi yawe ya kuvutia kwa kuchagua zoezi unalolipenda zaidi. Anza kidogo, hata push-up 2 tu kwa kuanzia, na yafanye yaridhishe kwa kujizawadia kila unapokamilisha ratiba ya siku au mzunguko mmoja, pamoja na kufuatilia maendeleo yako kila siku. Kwangu mimi, somo kubwa zaidi nimelipata kwamba mafanikio sio kuhusu kuwa na malengo tu, bali ni kuhusu mfumo uliojiwekea kuyaendea malengo hayo. Kwa mfano, badala ya kusema nataka kupunguza uzito wangu kwa kilo 10, zingatia kuwa mtu ambaye kamwe haachi kufanya mazoezi. Zingatia chakula chako na mtindo wa maisha. Yani, badala ya kusema tu kile unachokitaka, kiweke kwenye vitendo kwa kufuata mfumo utakaokufikisha unakotaka kuelekea. Wazo lingine lenye nguvu ni tabia zinazotokana na utambulisho. Mwandishi anasema, every action you take is a vote for the type of person you want to become. Yani, kila kitendo unachokifanya ni kura unayopiga kwa aina ya mtu ambaye unataka kuwa. Kwa hiyo, fikiria matendo yako ya sasa na ujipatie uhakika mtu wa namna gani unayempitisha kuwa wewe wa kesho. Hivyo, badala ya kusema nataka kuacha kuvuta sigara, sema mimi si mvutaji sigara. Hili lilinigusa sana kwa sababu linabadilisha namna unavyojiona. Tangu nisome kitabu hiki, nimeanza kutumia kanuni ya dakika 2, yani the 2-minute rule. Kama kazi inayokutia uvivu inachukua chini ya dakika 2 kuanza, basi anza kuifanya kwa kujiambia kuwa utaifanya kwa dakika 2 tu. Kwa mfano, kusoma ukurasa mmoja wa kitabu, kuandika sentensi moja au kutafakari kwa dakika 2, na mara nyingi huishia kufanya zaidi ya hapo baada tu ya kuanza. Ikiwa umewahi kutaabika kushikamana na malengo yako au umekwama katika mzunguko wa kuanza na kuacha, kitabu hiki pia ni kwa ajili yako. Sio tu kwa watu wa biashara pekee au wapenzi wa mazoezi ya mwili, ni maalum kwa wanafunzi, wazazi, wajasiriamali, wafanyakazi, kwa ufupi, yoyote anayependa kuboresha maisha yake hatua kwa hatua. Nikifunga kwa kupiga kura yangu, ninakipa kitabu hiki cha Atomic Habits alama 9 kati ya 10 kwa uhakika wa mtu kuweza kupata mabadiliko yaliyokusudiwa na mwandishi, ikiwa tu kitasomwa vizuri na kwa ufuatiliaji. Ni kitabu cha vitendo, kimejengwa kwa misingi ya kisayansi na ni rahisi kutekeleza. Ukiamua kutumia mbinu moja tu kutoka kwenye kitabu hiki, maisha yako yanaweza kubadilika ndani ya siku 30 zijazo. Sasa hebu niambie, umeshawahi kusoma kitabu cha Atomic Habits au upo mbioni kukiweka kwenye orodha yako ya kusoma? Niandikie maoni yako na niambie ni tabia gani unayoifanyia kazi kwa sasa katika zile zilizotajwa humu ndani. Na kama ungependa nifanye mapitio ya kitabu kingine chenye nguvu, nitajie jina lake na jina la mwandishi, niingie kazini. Asante sana kwa kutumia muda wako na mimi leo. Kama umefurahia mapitio haya, usisahau kusubscribe, kulike, kutoa maoni na kuwashirikisha wengine, kwa sababu maudhui ya ubunifu zaidi yanayoelimisha na kuchangamsha akili yako toka kwenye vitabu yanakuja. Naitwa Ezden Jumanne. Ungana nami kupitia mitandao yote ya kijamii.
ili tuendelee kujifunza na kukua pamoja.